Ya afya kutoka Wizara ya Afya kitengo cha mazingira kwa kushirikiana na maafisa afya wilaya mjini imefanya ukaguzi wa kushitukiza katika mgahawa wa Malindi Take Away na mgahawa wa Passing Show iliyopo hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya ukaguzi wa kukagua mazingira ya migahawa hiyo na jinsi wanavyofanya biashara na utoaji wa huduma kwa wateja. Na hapa meneja wa kitengo cha afya na mazingira ndugu Mlenge Mlenge anaeleza hali ilivyo katika migahawa hiyo.
Tupo timu mchanganyiko hapa, timu ya afya wilaya pamoja na timu ya afya ya kitengo cha afya mazingira kutoka Wizara ya Afya. Tukiwa ni muendelezo wetu wa kuyapitia yale majengo yanayotoa biashara zile za kulisha wananchi chakula ikiwemo vinywaji na vingine. Mara tu baada ya kufika hapa, tunaona eneo hili kiujumla wamejitahidi sana katika masuala ya usafi, vivazi pamoja na namna wanavyotoa huduma zao za chakula. Lakini kuna makosa tu madogo madogo ambayo hayo tutawaelekeza jinsi gani wanaweza wakaendelea nayo. Mfano kama hii boat ambayo ipo hapa inaonekana tayari imechoka. Kwa hiyo mkuu, tunaomba uchukue hili ututengenezee bodi nyingine hapa ambalo litakuwa smooth. Hili ni freezer ambalo wanahifadhia kuku na kiujumla linaonekana liko katika condition nzuri ambayo inaweza ikatumika kwa matumizi ya binadamu. Lakini ndani katika ukuta, mheshimiwa, ndani katika ukuta umeona kuna mabaki.
Nimesina.
Kwa hiyo mabaki haya
Kaniletea ubishi tu.
tunahitaji yafanyiwe usafi kutoka hapo mwanzo mpaka mwisho kule. Na preparation ya nani kuku, jitahidi zisiwe chini. Yaani tengeneza meza kama zile nyingine zikuweko kwa juu kabisa, kwamba mara tu unapotayarisha wale kuku kwa ajili ya matumizi ya binadamu, kwa tunakushauri uwe na zile meza kama zile za aluminium, iwe unafanyia kazi zako juu.
Baada ya kutoka katika mgahawa wa Malindi, ukaguzi ulihamia katika mgahawa wa Passing Show.
Tumefika hapa katika sehemu hii na kutembelea ndani katika jengo hii ili kujionea namna gani wanaweza kuendelea na biashara hii. Tumebaini ya kwamba katika hii sehemu ya kutayarisha chakula, chakula kinatayarishwa vizuri, lakini kilichokosekana ni ule utaratibu mzuri wa kuvipangilia vile vyakula ili nzi wasikipitie kwa pamoja na kuweza kuleta maradhi katika maeneo hayo. Lakini katika ile sehemu ya vyombo, yani tunakooshea vyombo, bado hali inaonekana sio shwari sana. Kwa hiyo kuna mabaki ambayo yamebaki, yale ambayo yanaweza yakafanyiwa kazi kwa muda wa kipindi cha wiki 2 ambazo tumempatia muhusika.
Kwa upande wa maafisa afya walioshiriki katika ukaguzi huo, walitoa maelekezo kwa wasimamizi wa migahawa juu ya makosa waliokutwa nayo.
Kwa nasisitiza katika masuala mazima ya upimaji wa afya ya wafanyakazi, wanaendelea kupima afya zao na inatakiwa wachukue ule muda ambao wanapewa. Baada ya miezi 6 basi wahakikishe wanapima afya kila mfanyakazi ili kujijua yuko vipi katika maisha yake ya kila siku, kwa sababu kama hukupima afya mapema basi inaweza ikaleta shida kidogo mwenyewe kiafya na ukaweza ukaambukiza wengine.
Wasimamizi wa migahawa nao walikuwa na haya ya kuzungumza baada ya ukaguzi huo.
Huwa si maadui, lakini ndo kama nilivyosema mwanzo, mnakuwa mnatutufumania na ndio lengo ni hilo, ili mnapokuja kama hivi ndo mnapata kutujua ukweli wetu haswa. Kwa hiyo mimi nimefurahi, na kilichonifurahisha zaidi kwa makosa madogo madogo yalitokezea, mmetuelekeza tuyarekebishe tu. Shaona hiyo, na mimi nimefurahi, na inshallah nakukaribisheni tena kwa wakati wote mtakapokuwa tayari. Kama mlivyofanya leo, fanyeni hivyo hivyo siku zote.
Wa supervisor hapa Passing Shore Hotel. Kiukweli nimeridhika na ujio la watu wa maafisa wa afya hawa katika ukaguzi wao. Na kiukweli tumechukua ushauri wao uliokuwa muhimu zaidi katika maelekezo yao, na nakiri kwamba yako matatizo, binadamu hatui sawa wakati wote, na tumewaahidi kwamba ndani ya wiki moja mbili hivi mambo yote yatakurekebishika, kwa sababu sio hatua kubwa ambayo inaweza kuathiri kazi zetu.
Watoa huduma na wafanyabiashara wa migahawa kwa pamoja tuungane katika ufanyaji wa usafi wa migahawa na kuandaa mazingira safi ya uandaaji wa vyakula kwa ajili ya usalama wa afya za wateja na wananchi kwa ujumla. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.